Yes bwana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye sinia la burudani. Mimi naitwa Dizo Rhova, of course unatazama Dizo Rhova TV. Right now tuko ndani ya Swahili Pot. Yes, hii hapa tuko ndani ya Swahili Pot, makao makuu ya Swahili Pot. Inakuwa ni kibabe zaidi rafiki yangu, kama unapo, of course tumekusanyika hapa kwa ajili ya Matatu Awards. Hii hapa ni second edition.
Karibu sana Madam Lulu Hassan, of course tuko Swahili Pot hapa ni kwa ajili ya Matatu Awards, vitu kama hivyo. Kitu gani kimekufanya leo uweze kuchukua nafasi yako na kuja hapa?
Nimekuja kurudisha mkono, nakuja kurudisha mkono kwa God damn it, manake amekuwa nguzo muhimu sana katika ile sherehe ambayo tuliweza kuifanya jana usiku ambayo tulikesha. Kwa hivyo nimesema leo liwe liwalo, lazima nije nirudishe mkono.
Okay. Na una kipi cha kuzungumza kuhusiana na event ambayo inaendelea leo?
Hii ya Matatu Culture. Mi ni kuambia tu madereva, makondakta, otingo, wale wabeba beba pia, ni kwamba kazi ni kazi, watu wasichague kazi. Kuna sababu labda kwa nini Mungu amesema kwamba wewe kazi yako ni hii.
Usafiri wa matatu unaozungumziaje, na mara ya mwisho wewe kupanda matatu ilikuwa ni lini?
Wow. I think kama like 15 years ago. Yeah. Kidogo. I think kama miaka 15 hivi.
Ungetamani lini tena upande, labda karibuni, either of these matatu?
Nitapanda leo.
Okay. Amazing sana.
Yeah, nitapanda leo.
Sawa.
Asubuhi. No, leo nitapanda leo.
Sawa. Hongera sana. Of course tunajua bana, jana umekuwa na usiku wa Lulu ya Jamii. Labda unaweza kuzungumzia kwa kifupi matarajio yako. Je, unahisi kwamba yalitimia vitu kama hivyo, lakini pia yalitimia kwa asilimia ngapi?
Ukiniuliza mimi naona kwamba nili exceed expectation cause sikutarajia kwamba kutajaa vile na watu kutoka matabaka mbalimbali walifika, na kinachofurahisha zaidi watu walitoka pale na ujuzi ambao ndio ilikuwa ni kusudio letu.
Okay. Unajua ni wanawake wengi sana wamekuwa kaunti tofauti tofauti ambao wangetamani labda kufika siku ya jana lakini hawakuweza. Labda baada ya hii first edition, kunayo mipango ya wewe kuweza kuzuru kaunti zingine?
Yeah, kuna mipango kama hiyo, lakini kwa wale ambao walizuru jana hiyo hafla yetu ilikuwa sio Mombasa County peke yake. Utapata ni Kwale pia walikuja, Lamu, wote walifika.
Sawa, Madam Lulu, lalama ziko mtaani kwamba jana kulifanyika ile hiyo event. Wasanii ambao walihusishwa Kwale wengi ni wa tarab na gospel tuliona. Na as we speak right now Mombasa kuna hii music mpya ambayo imekuja, music jana inaitwa Sana Shamba. Maybe your next edition, maybe kuna uwezekano kwamba labda wanahusishwa ama zile event hawahusiki kabisa hizo nyimbo.
Wajua ni masikitiko makuu ukisema kwamba watu wanalalamika kwamba hakukuwa na wasanii wa pwani, wasanii wa Mombasa. Hii ina maana kweli sisi hatujui wasanii wetu wa Mombasa.
No, seti wasanii wa Mombasa. I mean the genre ya music. Walikuwa ni tarabu na gospel, but the other artists hawakuhusishwa kitu kama hicho.
Ambao ni kina nani? Ma hip hop.
Yeah.
Lakini ukiangalia ile audience ya pale tungeimba hip hop kweli, tuseme ukweli. Yeah, tusiseme tu kutaka kukashifu, kusema kwamba hawa hawakupewa nafasi, hapana. At times as an event organizer pia unaangalia target audience yangu ni ya kina nani. Ukiangalia wale walikuwa ni wamama, wengine ni watu wazima, so ni kama ku bring back the old memories. Tumekuwa tukiimba taarab, watu wanaimba taarab. Hata ukaalika wale ambao wanapiga taarab kwa hivi sasa wataimba mziki ambao ilikuwa imeimbwa na wao. Kwa hivyo hii ilikuwa ni fursa nadra, fursa adimu sana kuweza kupata wale wakongwe. Ukiwaona kwamba walikuwa wanajikokota, kuna mwingine hapo alikuwa ni kipofu kabisa, lakini huwezi jua kama ana ulemavu wa kuona. But then again tukasema acha tuheshimishe pia wao, maanake wao pia ima faima, wao pia ni ndugu zetu.
Kwa kuwa ni edition ya kwanza, ni vitu gani ambavyo umejifunza, lakini pia ni vitu gani ambavyo unahisi utaongeza kwenye next edition au kupunguza iwapo zitafanyika?
Upande kidogo ambao tutarekebisha kiasi ni upande wa vendors, maanake tuliona kwamba watu wengi upande huo kidogo kulikuwa na changamoto because expectations za kuuza nyingi zilikuwa, lakini ukiangalia pia ni kitu ambacho pia tuliwaambia waliforesee ni kwamba watu ambao tunawatarajia ni lazima mupige promo ya kutosha. But then again upande mwingine pia upande wa stima kidogo litatiza, but all went well. Yeah.
Maybe labda kama unaweza gusia swala la budget la hiyo event nzima, maybe ilikadiria kama shilingi ngapi? Unaweza gusia.
Budget per se siwezi sema, lakini ukiangalia wafadhili walikuwa wengi. So we angalia wafadhili ikiwa ni KPA, ikiwa ni Magic Drinks, Ikiwa ni wapi tena li? Walikuwa ni wengi. Aya, Uwezo, Dola, so you can imagine wali pump in how much. Ni kuzungumza tu na watu na kukaa vizuri na watu.
Of course Salma Kikwete tulikuwa tunamtegemea afike, lakini hakufika. Labda alituma ujumbe wote kwa ajili ya wanawake ambao walihudhuria pale.
Na walituma udhuru wao. Wajua unaweza kuwa una plan kitu, by the time tutoe poster tuseme this person is coming, that means tumepewa guarantee kwamba anakuja. But wewe unajua unaweza panga yako lakini Mungu anapanga yake.
Parting shot.
Tuendelee hivi hivi. Naona tumefanya jana, naona Goddammit anafanya leo, mwingine pia afanye kesho kutwa hivyo. At least tunakuza mji. Mji uache kupoa.
Tumeshukuru sana.
Thank you.
Karibu sana Madam Lulu Hassan. Of course tuko Swahili Pot hapa ni kwa ajili ya Matatu Awards, vitu kama hivyo. Kitu gani kimekufanya leo uweze kuchukua nafasi yako na kuja hapa?
Nimekuja kurudisha mkono, nakuja kurudisha mkono kwa Goddammit, manake amekuwa nguzo muhimu sana katika ile sherehe ambayo tuliweza kuifanya jana usiku ambayo tulikesha. Kwa hivyo nimesema leo liwe liwalo, lazima nije nirudishe mkono.
Okay. Na una kipi cha kuzungumza kuhusiana na event ambayo inaendelea leo?
Hii ya Matatu Culture. Mi ni kuambia tu madereva, makondakta, otingo, wale wabeba beba pia, ni kwamba kazi ni kazi, watu wasichague kazi. Kuna sababu labda kwa nini Mungu amesema kwamba wewe kazi yako ni hii.
Okay. Usafiri wa matatu unaozungumziaje, na mara ya mwisho wewe kupanda matatu ilikuwa ni lini?
Wow. I think kama like 15 years ago. Yeah. Kidogo. I think kama miaka 15 hivi.
Ungetamani lini tena upande, labda karibuni, either of these matatu?
Nitapanda leo.
Okay. Amazing sana.
Yeah, nitapanda leo.
Sawa.
Asubuhi.
Kesho asubuhi.
No, leo nitapanda leo.
Sawa. Hongera sana. Of course tunajua bana, jana umekuwa na usiku wa Lulu ya Jamii. Labda unaweza kuzungumzia kwa kifupi matarajio yako. Je, unahisi kwamba yalitimia vitu kama hivyo, lakini pia yalitimia kwa asilimia ngapi?
Ukiniuliza mimi naona kwamba nili exceed expectation cause sikutarajia kwamba kutajaa vile na watu kutoka matabaka mbalimbali walifika, na kinachofurahisha zaidi watu walitoka pale na ujuzi ambao ndio ilikuwa ni kusudio letu.
Okay. Unajua ni wanawake wengi sana wamekuwa kaunti tofauti tofauti ambao wangetamani labda kufika siku ya jana lakini hawakuweza. Labda baada ya hii first edition kunayo mipango ya wewe kuweza kuzuru kaunti zingine?
Yeah, kuna mipango kama hiyo, lakini kwa wale ambao walizuru jana hiyo hafla yetu ilikuwa sio Mombasa County peke yake. Utapata ni Kwale pia walikuja, Lamu, wote walifika.
Sawa, Madam Lulu, lalama ziko mtaani kwamba jana kulifanyika ile hiyo event. Wasanii ambao walihusishwa kwa wale wengi ni wa tarab na gospel tuliona. Na as we speak right now Mombasa kuna hii music mpya ambayo imekuja, music jana inaitwa Sana Shamba. Maybe your next edition, maybe kuna uwezekano kwamba labda wanahusishwa ama zile event hawahusiki kabisa hizo nyimbo.
Wajua ni masikitiko makuu ukisema kwamba watu wanalalamika kwamba hakukuwa na wasanii wa pwani, wasanii wa Mombasa. Hii ina maana kweli sisi hatujui wasanii wetu wa Mombasa.
No, si ati wasanii wa Mombasa. I mean the genre ya music. Walikuwa busy ni tarabu na gospel, but the other artists hawakuhusishwa kitu kama hicho.
Ambao ni kina nani? Ma hip hop. Lakini ukiangalia ile audience ya pale tungeimba hip hop kweli, tuseme ukweli. Yeah, tusiseme tu kutaka kukashifu, kusema kwamba hawa hawakupewa nafasi, hapana. At times as an event organizer pia unaangalia target audience yangu ni ya kina nani. Ukiangalia wale walikuwa ni wamama, wengine ni watu wazima, so ni kama ku bring back the old memories. Tumekuwa tukiimba taarab, watu wanaimba taarab. Hata ukaalika wale ambao wanapiga taarab kwa hivi sasa wataimba mziki ambao ilikuwa imeimbwa na wao. Kwa hivyo hii ilikuwa ni fursa nadra, fursa adimu sana kuweza kupata wale wakongwe. Ukiwaona kwamba walikuwa wanajikokota, kuna mwingine hapo alikuwa ni kipofu kabisa, lakini huwezi jua kama ana ulemavu wa kuona. But then again tukasema acha tuheshimishe pia wao, maanake wao pia ima faima, wao pia ni ndugu zetu.
Kwa kuwa ni edition ya kwanza, ni vitu gani ambavyo umejifunza, lakini pia ni vitu gani ambavyo unahisi utaongeza kwenye next edition au kupunguza iwapo zitafanyika?
Upande kidogo ambao tutarekebisha kiasi ni upande wa vendors, maanake tuliona kwamba watu wengi upande huo kidogo kulikuwa na changamoto because expectations za kuuza nyingi zilikuwa, lakini ukiangalia pia ni kitu ambacho pia tuliwaambia waliforesee ni kwamba watu ambao tunawatarajia ni lazima mupige promo ya kutosha. But then again upande mwingine pia upande wa stima kidogo ulitatiza, but all went well. Yeah.
Maybe labda kama unaweza gusia swala la budget la hiyo event nzima, maybe ilikadiria kama shilingi ngapi? Kama unaweza gusia.
Budget per se siwezi sema, lakini ukiangalia wafadhili walikuwa wengi. So we angalia wafadhili ikiwa ni KPA, ikiwa ni Magic Drinks, Ikiwa ni wapi tena li? Walikuwa ni wengi. Aya, Uwezo, Dola, so you can imagine wali pump in how much. Ni kuzungumza tu na watu na kukaa vizuri na watu.
Of course Salma Kikwete tulikuwa tunamtegemea afike, lakini hakufika. Labda alituma ujumbe wote kwa ajili ya wanawake ambao walihudhuria pale.
Na walituma udhuru wao. Wajua unaweza kuwa una plan kitu, by the time tutoe poster tuseme this person is coming, that means tumepewa guarantee kwamba anakuja. But wewe unajua unaweza panga yako lakini Mungu anapanga yake.
Parting shot.
Tuendelee hivi hivi. Naona tumefanya jana, naona Goddammit anafanya leo, mwingine pia afanye kesho kutwa hivyo. At least tunakuza mji. Mji uache kupoa.
Tunashukuru sana.
Thank you.